Kutoa angalau shilingi bilioni 63 zilizokusudiwa kwa hazina ya kitaifa ya maendeleo ya bunge NG-CDF. Mathenge anahoji kuwa wizara hiyo imeshindwa katika jukumu lake la kutenga pesa kulingana na vipaumbele na iko katika harakati ya kuathiri majukumu muhimu ya serikali kama vile elimu na afya ambayo ni msingi wa serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza na wanahabari, mbunge huyo alisema ni jambo la kusikitisha kwamba wanafunzi wengi wanaotegemea baraza la NG-CDF watalazimika kusubiri kwa muda mrefu zaidi wakati ambapo fedha hutolewa.
The government's program is that they want to do what we call 100% transition from primary school to secondary school. And then there is the issue of retention. That is where the pocket money and the monetary comes in. And then there is the issue of also progression, completion. Because our idea is that every child who joins Form 1 must go through the 4 years successfully to be able to get enough grades to get to the university. And that is what we are focused on.
The issue of the school feeding program had better be incorporated as uniformly across schools in this country. We may not have resources for every school, but the schools where the catchment areas are really lacking.